Hatimae vifaru vya magharibi vimeonekana Ukraine. Hivi ni Leopard 2A4. Ni vifaru vilivyotengenezwa kwa kuiga principle ile ile ya Urusi ya vifaru vya T-64, yani kutengeneza vifaru ambao havina uwezo mkubwa sana ili viweze kuzalishwa kwa wingi sana. Mambo vipi internet? Karibu maxtech TV show ambayo leo itakwambia kwa nini Putin anasema atavipiga moto vifaru vya magharibi. Okay, niseme mapema tu Urusi walivyosema hii kauli inamaanisha walikuwa wanamaanisha vifaru vyote vya magharibi ambavyo vitaenda Ukraine, vifaru kama M1 Abrams, Challenger 2 pamoja na Leopard. Mimi nadhani hiki Leopard ndio kitakuwa kifaru ambacho tutaona Urusi na kichoma moto vibaya sana Ukraine, na nitakwambia kwa nini. Sasa kama umesikia vizuri, nimesema Leopard 2A4. Kuna aina mbalimbali za Leopard 2. A2 hii ilitengenezwa mwaka 1985 hadi mwaka 1992. Leopard 2 iliyotengenezwa hivi karibuni ni A7. Kwa hiyo hizi A4 ni za zamani sana na hazina uwezo mkubwa sana. Okay, mfano mzuri wa kuelezea hii ni kwamba tunajua Uturuki walivitumia vifaru walipoingia Syria mwaka 2016, na hivi vifaru vingi vilipuliwa na ATGM za zamani sana kama hii 9M113 Konkurs ambao ina uwezo wa kupenya kwenye ngao hadi ya milimita 600, na hizi Leopard zingine zilikuwa hadi zinang'olewa vichwa vyake. Sasa najua unajiuliza kwa nini hizi Leopard ambazo zinamilikiwa na Uturuki, Spain pamoja na Poland na ndizo zinazoenda Ukraine ni Leopard 2A4, lakini toleo lake ni batch 1, 3 pamoja na 5. Hili ni toleo la zamani sana na ndiyo maana hazina ngao zilizotengenezwa na titanium pamoja na tungsten kama ambavyo tunaiona kwenye matoleo mapya ya hiki kifaru cha Leopard. Kwa hiyo bila hizi ngao, unene wa ngao ya hiki kifaru unakuwa ni milimita 400. Hii ni zidi ya silaha ambazo zinatumia spidi kubwa sana kuharibu vifaru. Na ukilinganisha na Leopard 2A4 yenye hizi ngao za titanium pamoja na tungsten, ngao yake inakuwa na unene hadi wa milimita 700. Nadhani hapo umeanza kuona tofauti yake ni kubwa sana. Na hii ndio sababu kwa nini makombora ya Urusi itakuwa ni rahisi kuvichoma sana hivi vifaru. Na swala lingine ni kuhusiana na ammunition ambayo hivi vifaru vitakuwa vinatumia Ukraine. Na hii ni ngumu sana kutambua ni aina gani ya ammunition ambayo hivi vifaru vitakuwa vinatumia Ukraine, lakini naamini Poland watakuwa wamewapa Ukraine hii round ya DM33 APFDS. Ni round ya milimita 120 na kwa standard za siku hizi inaonekana kama haina uwezo mkubwa sana. Hii inaweza ikapenya kwenye ngao ya kifaru hadi ya milimita 480 na hapa ikiwa imefuatiliwa kwenye umbali wa kilomita 2. Kwa hiyo haiwezi hata ikapenya kwenye ngao ya kifaru hichi cha Urusi T-72B, na hapa ni bila hata ERA. Na ukilinganisha na round ambayo tumeona Urusi wamekuwa wakiitumia kwenye hii vita ya Ukraine, hii ni round ya 125 3BM 42, hii nayo ni APFSDS. Lakini kwa kuwa ngao ya Leopard 2A4 ni ngao ya milimita 400, inamaanisha kifaru cha Urusi kinaweza kikaharibu hiki kifaru cha Leopard kikiwa mbali zaidi kuliko umbali ambao kifaru cha Leopard kinaweza kikaharibu kifaru cha Urusi. Na vipi kuhusu round za kisasa ambao Urusi wanaweza wakawa wanazitumia kwenye hii vita ya Ukraine kama hii 3BM60? Hii itakuwa mbaya sana kwa hiki kifaru cha Leopard. Na tatizo lingine ya kifaru cha Leopard ni kwamba round zake huwa zinatumia chemical ambazo zinaweza kulipuka kirahisi sana. Kwa hiyo kombora la Urusi likifanikiwa kupenya ngao ya kifaru cha Leopard na kuingia ndani, inamaanisha inaweza ikaanzisha moto mkubwa sana na hatimaye kung'oa kichwa kabisa cha hiki kifaru cha Leopard. Yaani kama tulivyoona Syria, Uturuki walivyotumia vifaru. Na haya matatizo yote ya Leopard 2A4 yanaonyesha kuwa kauli ya Urusi kwa vitapigwa moto hivi vifaru Ukraine ni ya kweli. Hivi vifaru na vyenyewe vinakuja na faida kidogo ambayo inaweza ikavisaidia kupigana hii vita ya Ukraine. Kwanza vinakuja na thermals. Hizi ni kamera ambazo zinasaidia kuona usiku. Tunajua vifaru vingi vya Urusi havina hii thermals. Ni hivi karibuni ndio tumeanza kuona vifaru kama T-62, T-64 pamoja na T-72 vinafanyia mabadiliko ili viweze kuongezewa hii kamera za thermals ili viweze kupigana usiku. Na kuna vifaru vingine vya kisasa ambavyo tumeona Urusi wamekuwa wakivitumia kwenye hii vita kama hiki T-90M. Hiki kina thermals ambayo ni nzuri hata kuliko Leopard, lakini shida ni moja tu, vipo vichache sana kwenye huu uwanja wa vita Ukraine. Lakini mimi naona faida kubwa ambayo Leopard itakuwa navyo dhidi ya vifaru vya Urusi ni kwamba ina spidi kubwa sana ya reverse. Hapa nazungumzia spidi hadi ya kilomita 30 kwa saa. Okay, najua utajiuliza hili mbona ni swala dogo sana, lakini jua tu kifaru kama T-72 na T-90M zina spidi hadi ya kilomita 4 kwa saa vikiwa vinarudi nyuma, na hii ni muhimu kwenye vita ya mjini. Okay, tumeona interview mbalimbali za wanajeshi wakielezea namna gani hivi vifaru vya T-80 Vimefanya vizuri zaidi kuliko T-64, na hii yote ni kwa sababu ya spidi ya kurudi nyuma. Hii vifaru vimekuwa ni rahisi kutoka kwenye vikwazo vyovyote ambao vinawekewa kuliko hivi vifaru vya T-64. Kuonyesha vifaru vya T-64 ni rahisi kuvilipua vikiwa vimenasa sehemu fulani, vinatumia muda mrefu sana kutoka kwenye sehemu vilivyonasawa. Kwa Leopard 2A4 itafanya vizuri hapa. Lakini pia idadi ya Leopard ambayo tayari zimeonekana Ukraine bado ni chache sana, na sidhani kama zitatosha kufanya mashambulizi ambayo Ukraine tumeona wakijiandaa kuyafanya hivi karibuni. Na kitu kingine ni mafunzo. Ni namna gani wanajeshi wa Ukraine wamefundishwa kutumia hivi vifaru? Je, wameelewa? Au hata kuvifanyia matengenezo hivi vifaru kama vikiharibika kwenye uwanja wa vita? Hii yote ni sababu ambazo zitaamua namna gani Leopard 2A4 zitakabiliana na vifaru vya Urusi kama T-72B. Lakini mimi nadhani hivi karibuni tutaona picha nyingi sana mtandaoni zikionyesha Leopard 2A4 vikiwa vimechomwa vibaya sana, kama tulivyoona Syria mwaka 2016 Uturuki walivyovitumia. Kama bado hujaona video yangu ya M1 Abrams, kifaru hatari cha Marekani ambacho kinaenda Ukraine, unaweza ukaicheki hapa. Na usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video ya Challenger 2. Hiki ni kifaru cha Uingereza kinachoenda Ukraine hivi karibuni.